Na mimi nilikuwa ninamwambia vipi, unaona kwamba umejisifu sana, unasema kwamba safari hii usajili wako ambao umesajili ulikuwa bora. Umesahau, unaona kwamba usajili huu ndio ule wa kuungaunga ambao timu ilikuwa inasema timu ya Simba mnaijenga timu. Yaani mmeingia fainali kwa kubahatisha bahatisha. Salifahamu, na ndio maana mnanikimbia kimbia.
Tulia baba, nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Mimi sijabahatisha. Unabahatisha wewe mwaka huu usajili. Jiulize.
Mimi
Tulia, tulia kwanza. Tulia mzee. Tulia nikufahamishe kitu kimoja. Wewe angalia usajili wako na usajili wangu mimi. Ukiangalia alo nani nani? Alopatia nani? Kwa sababu sikia mimi sienda kwa kubahatisha baba pale. Nimepambana na watu.
Kusema kweli katika kitu ambacho tunajivunia Watanzania wa Simba na Yanga, huu ni urithi ambao tumeurithi. Tunaweza kutaniana bila ya kuchukiana, bila ya kupigana, kiasi cha kwamba inafika wakati unaweza ukahisi watu jinsi wanapotaniana unaweza kusema labda wanagombana, sifahamu, lakini huu ni uelewano wa asili ambao tumeurithi. Ndio maana tumejenga upendo, uelewano, urafiki kwa sababu ya Simba na Yanga. Mimi mfano unaona nikazungumza hapa, akija kunisikia mwana Simba akiniona sehemu nyingine anajua vipi mwana Yanga. Unaona, kwa sababu ya urithi huu ambao tumeurithi wa Simba na Yanga. Sisi wananchi katika mechi hii ya kesho kutwa Jumatano tumejipanga, na ikizingatiwa kwamba sisi hapa tuko Zanzibar na timu ya Yanga ilikuja hapa, tumepokea, tumeiona, sasa unaona. Kwa hiyo mechi ya Jumatano tunawaambia watani, unaona kwamba tunataka ubingwa, tutawafunga tu, hatuna jambo lolote jingine isipokuwa kuwafunga tu basi. Na hili swala la kuwafunga wasije wakafikiria kwamba tutawafunga Jumatano tu, hapana. Sasa unaona kwamba tayari tumekwisha wazoea kuwafunga, tumeshawazoea. Na kwa taarifa tu, licha ya Jumatano ambapo tunazungumzia hivi, kuna usajili ambao unakuja wa msimu ujao, huo utakuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo watani wajipange, wajiandae kusulubika. Unaona, baada ya game kwisha, yani panakuwa na furaha. Kama kutakuwa na vinywaji, washabiki wa Simba wengine tunawapa vinywaji wanywe, panakuwa na mziki, tunakuwa tunafurahi sana. Kwa hiyo utani unaongezeka kiasi cha kwamba wengine wanafika kwamba wanakasirika, wengine wanaondoka, lakini baada ya siku mbili tatu mazoea yale yanaendelea kwa pamoja. Lakini kusema kweli, baada ya game tushamnyoa mtani, sasa unaona kidogo panakuwa kidogo mazingira si mazuri. Sasa lakini kwa sababu tushazoea taratibu kama huu kwamba inapofika mwenzako umemfunga, hata kama unamtania lakini kuna mipaka yake. Sababu kwa hiyo tushazoea kwamba tukishamfunga tunamtania kwa mipaka, kiasi cha kwamba siku ya pili ya tatu maisha yanaendelea kama kawaida.
Sisi tunashukuru maisha ya kawaida kwa hapa maskanini kwetu. Kuna muda huwezi mjua mshabiki wa Simba huwezi mpaka itokee kama game kama hizo utajua mshabiki wa Simba yule wa Yanga. Tunachaluana, tunafanya nini, lakini hatujawahi kugombana hata siku moja. Kila jambo labda ikija au labda ikija game kama hii, kila mtu anakuwa upande wake. Lakini baada ya hapo tunarudi kama ndugu. Ya ndio maisha yetu hayo. Yaani kile kwa kuna game yoyote, iwe ya Simba ya Yanga, yaani hata iwe game ya timu nyingine. Tunakaa wa Simba wa Yanga hivyo ndio tunaangalia mpira kwa wote. Ya of course kwangu mimi naona ni kawaida kwa sababu tushacheza game nyingi. Tushacheza game nyingi, lakini kwa game hii mimi siwezi kuiongelea sana kwa sababu mimi kama mshabiki wa Simba mpaka sasa hivi viongozi wangu hawajatoa kauli yoyote. Kwa hiyo mimi nashindwa hata mwenyewe kuiongelea niongelee kitu gani. Kwanza nikwambie kwanza kabla ya mechi. Tuanzie kabla afu tumalizie na baada. Ya mimi naamini kwa awamu hii mimi na kikosi kizuri kabisa. Kwa sababu sikwenda finali ya Federation kule kama kubahatisha, no. Nimeenda kwa nani, kwa Sussex ambazo mwenyewe kila mtu kaziona. Nilikotoka na mpaka nilipofikia pale. Sikwenda kwa bahati mbaya. Kwa hiyo kuna wenzangu hawakufika japo hata makundi nadhani hawakuvuka hata robo Walifika makundi. Robo hawakufika. Lakini mimi naambiwa na timu mpya ndio nimeenda mpaka finali. Kwa hiyo namwambia mtani ajiandae. Mimi naomba leo hii muda huu nisikie wana Simba bwana washatawa tamko, bado tunafanyaje? Tunacheza. Kwa sababu naamini timu yangu. Timu yangu naiamini. Na ndio maana nasemaje? Muda wote naomba yani hata mpaka dakika 4 naongea zungumza. Ndio kwa sababu jamani sisi tunaenda kucheza, basi mimi nitafurahi. Kwa sababu watu mimi na amani nataka sasa, nawataka kwa sababu washanitesa sana.
Sasa imefika mwisho, iwe ifikie mwisho tena. Maana yamekuwa mengi. Hebu tukamazane pale uwanjani ili kila mtu aishi na lake. Kwa sababu cha kwanza mimi na timu mpya, alafu pia ubingwa mimi nautaka. Amwi, nataka niwaonyeshe kama ule usajili mimi sikubahatisha, wao ndio walibahatisha. Mimi sikubahatisha kabisa. Anajua mwenyewe mzee wangu hapa. Anajua vizuri. Anajua vizuri, ata enjoy. Ata enjoy. Ni kama alivyoongea mwanzo. Kama mfano mzako anataka kashinda. Wakamchukua bwana, sikiliza. Ni bwana kuwekea kuku huyo hapo na kukani nini vikolokolo huko kahawa nini vile. Hiyo cha kawaida. Juisi nini? Yaani hivyo ndio maisha yetu.
Sisi bwana tukishashinda, unaona ni kawaida. Unaona kama baada ya kushinda kwa tunafurahi, kama kuna mtu kuna vinywaji tunampa vinywaji, ushafahamu, kama kutoka na biskuti chochote kile pale, ndio utamaduni ambao toka zamani uliokuwepo. Yaani inafika wakati ndugu mtangazaji, unaweza kufika mtu anapewa sahani tu hapo ya visheti nini na nini, mtu anakula. Unafahamu? Lakini sio kwa shari, ni kwa sababu ya furaha tu tuliyokuwa nayo. Ushafahamu? Yaani tulikuwa tunazungumza, unaona kwamba utamaduni huu ambao tumeurithi kwa wazee wetu, unaona, na ndio unatufanya kila siku tufahamiane. Unaona kama huyu saiba wangu, unaona huyu saiba wangu ni Simba, mimi ni Yanga. Sasa unaona huyu kanipa shilingi 10,000 nilipia kingamuzi. Kwa furaha yake tu ya game alipia shilingi 10,000. Shilingi 10,000 katoa ongezea hii hapa. Unaona? Kwa sababu sio chuki. Unaona huu ni utani ambao tumeurithi.
Ni maisha kwa ujumla yako kama kawaida, tunaendelea kama kawaida, ila utani ule ni wajadi, kutaniana kama vile ilivyotokea lile jambo kama sisi hatuchezi na wengine wanasema mtacheza tu, mwataka mtaki, yakatokea yaliyotokea, lakini bado mambo yanaendelea kama kawaida, tupo kama kawaida. Muhimu ni maridhiano na uwezekano mkubwa kwamba mechi itapigwa, basi atakayeshinda ashinde, atakayefungwa wala asigombane, tuchukulie kama kitu cha kawaida. Kikosi cha Yanga, ujue kikosi cha Yanga kila siku zinavyoenda ndio kinazidi kuwa imara zaidi, kwa sababu kila mshabiki wa Yanga ana imani kubwa sana na timu yake kutokana na performance inavyoenda. Yaani katika kama hizi mechi mbili tatu zilizopita unaona kabisa kikosi, tulikuwa na wasiwasi labda Aziz Ki alivyokuwa hayupo labda itatusumbua, lakini tumeona mambo yako Mokide iko kama kawaida. Yanga hawezi kumwogopa Simba. Ujue Simba walikuwa na jeuri fulani hivi, ndio zikatutia hasira sana. Ndio maana sisi tukasema ngoja na sisi tucheze na hii bodi ya ligi, na wao wenyewe sasa hivi wameona bodi ile ile ya ligi ndio ilobadilisha mechi, na ile ile bodi ya ligi kuna baadhi ya viongozi wamekubali kujiuzulu, ina maana wametufuata kama tulivyopendekeza. Kwa hiyo sasa hivi hasira iko kwao. Tulikuwa na wasiwasi hawatacheza, lakini wameona watakuja tu kama kawaida. Wakija inajulikana, wao wenyewe wanajulikana, matokeo wanajua. Wanajua kama hapa hati hati labda tatu. Labda tatu. Hawatoboi, lakini Simba ujue uzuri wake Simba kule nyuma ina makosa mengi sana. Yaani watacheza lakini lazima wasipojifunga wenyewe. Tena nimesikia kama refa anatoka Misri. Mimi nilikuwa napendekeza refa apewe hata moyo. Mo apewe achezeshe ile mechi. Wala hatuna wasiwasi.
Sisi tunajipanga vizuri kama tulivyo kwa sasa hivi. Tunajipanga vizuri, tumejipanga vizuri na usajili unavyoendelea kama sasa hivi. Tunashusha wachezaji wengine kutoka nchi mbalimbali kwa ajili ya ushindano mkubwa. Dabi sisi hata ichezo sasa hivi, yani sisi tushajipanga vizuri. Yani tushajiandaa kwa lolote linalotokea. Kwa sababu wenzetu ndio wanao ogopa ogopa, ndio maana inapangwa 15 ngapi, lakini sisi hatuna 15, sisi 20 20 ngapi tupo tunapiga kazi. Ndio sera yetu sisi wanachama wa Simba. Siwezi kukuambia ni ngapi, lakini wataokota kampani nyingi tu. Kwa jinsi tulivyojipanga. Siona tulivyofanya nani kwenye shirikisho, kwa hiyo hawa tunaona kama watoto wadogo tu. Ndio hivyo. Sisi tunajiamini. Tatizo lao inaona wao ndio wenye figisu ambao Yanga. Sisi tunasubiri uongozi kwa sababu uongozi ndio kila kitu. Ndio sisi tujulishwe bana, mpira upo. Sisi hatuna tatizo. Hilo mimi siwezi kupingana nalo kwa sababu ni viongozi wangu. Ushanifahamu? Kwa hiyo litakalotokea kwa viongozi sisi hatuna jinsi ya kukataa kwa kusema kwamba sisi tuna swala la uzito, haipo.